الحمد لله، الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الذي أنقذ هذه الأمة من الهمجية الحيوانية الجاهلية الشعوذية إلى حياة التوحيد، وهي حياة لا إله إلا الله، وهو محمد رسول الله ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن عبد مناف بن قصي، صلى الله وسلم وعلى آله وصحابته الكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، حفظكم الله ورحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول المولى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وأخرج الإمام البيهقي رحمه الله عن ابن عمر بن الخطاب ابن نفيل العدوي رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال صلى الله عليه وسلم: وإن أحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مؤمن تكشف عنه كربا أو تقضي عنه دينا أو تطرد عنه جوعا. رواه البيهقي. وأخرج الإمام الترمذي رحمه الله في سننه في كتاب الزهد باب ما جاء مثل الدنيا مثل أربعة نفر. قال صلى الله عليه وسلم: إنما الدنيا لأربعة نفر، إنما الدنيا لأربعة نفر: عبد رزقه الله مالا وعلما فهو يتقي فيه ربه ويصل فيه رحمه ويعلم لله فيه حقا، فهذه أو فهadha biafdali almanazil. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, popote pale mtakapokuwa mnafikiwa na hutuba hii kutoka Masjidu Taqwa hapa Mwananyamala, jirani na hospitali ya serikali ya Mwananyamala, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya wakati huu, Allah awape afya njema wagonjwa waliopo jirani yetu hapa katika hospitali hii. Allah awape afya njema, awarudishe nyumbani wakiwa na afya njema, aweke baraka katika matibabu ya madaktari na waliopo majumbani maeneo mbalimbali, Allah awape afya njema. Hii ni khutba katika mwezi wa Muharram, mmoja katika miezi mitukufu minne. Wa kwanza mfungo pili, wa tatu mfungo tatu umeondoka, wa pili mfungo tatu, wa tatu ni huu mfungo nne, wa tano ni Rajab ambao bado utakuja baadaye. Sasa huu ni mwezi ambao tukumbushane, tuhamasishane, tusisitizane kuyafanya mambo mema, tuyakimbilie mambo mema, tuyakimbilie mambo mema, tushindane kuyafanya mambo mema. Usisubiri mwenzako, usisubiri utolewe sadaka, Toa mwenyewe kiasi ulicho nacho. Ukimpa Allah na Allah atakupa. Ukifanya khairati Allah anakupa na wewe khairati. Ukijenga msikiti Allah anakujengea nyumba peponi. Ukimsaidia mwenzio shida, Mungu naye atakuondolea. Sio mpaka uone katika kipindi ambacho huenda unakumbuka au umesahau. Na hata wale waliokwenda akhera, tunapowafanyia mema wallahi wanaona. Sasa usisubiri mpaka utolewe sadaka, usisubiri mpaka uendewe ukahijiwe. Uwezo wa kwenda hija unao. Usisubiri mpaka uende ukafanye umra, wakufanyie umra watoto wako katika mirathi yako. Wamegawana, wamezozana, wamechukiana. Huyo anasema huyo baba utamwendea mwenyewe, mimi siendi. Huyo mama utamwendea mwenyewe, mimi siendi. Fanya yako mwenyewe ukiwa hai. Sasa Allah katika sura ya tatu, Surat Ali Imran, aya 133, 134, Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ukimbilieni msamaha kutoka kwa Mola wenu. Wasari'u yani tasara'u, nendeni, fanyeni haraka, kimbieni haraka kuukimbilia msamaha wa Mola wenu. Allah akasema wa jannat, hiyo pepo mtakayolipwa, ardhuha, upana wake, as-samawati wal ard, ni mbingu na ardhi. Hirakli mfalme wa Warumi ambaye ndio wazungu leo, Mtume alimpelekea ujumbe Hirakli asilimu. Tunaposema Warum sio Waroma, hapana. Warum ni wazungu, walikuwepo tangu wakati wa Rasulullah, wana chuki ya Uislamu tangu kipindi kile. Ndio walikuwa wameishika Sham yote, unaichukua Palestine, unaichukua Jordan, unaichukua na Syria na maeneo yaliyoko karibu hapa, na walikuwa mpaka katika eneo la Tabuk ambayo hivi sasa ni moja ya mikoa iliyopo ndani ya Saudia. Kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 700 takriban 86. Sasa hawa tangu wakati huo ni maadui wa Uislamu na wanachuki ya Uislamu, na kuna watu wengine wamejiingiza ndani ya uadui wa Warumi. Sasa huyu Hirakl alipopelekewa ujumbe na Mtume na moja ya masahaba, akamuuliza huyo mtume wenu kwa niaba yule sahaba, akamwambia innaka tad'u, wewe unadai au nyinyi mnadai, anna janna, kwamba hakika pepo, ardhuha samawati wal ardh, kwamba ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Mtume akasema subhanallah, fa aina al-lailu idha jaa an-nahar, usiku unakwenda wapi mchana ukiingia? Sasa hivi ni mchana, tunajiuliza swali, usiku uko wapi sasa hivi? Umekwenda wapi hivi sasa? Usiku umekaa wapi? Mwenye ilmu hii ni nani? Allah. Hata watu wa nyuklia hawajui na hawawezi kujua, na wakilisema ili watakuwa wanasema uongo mpaka warejee katika Qur'an, waisome Qur'an vizuri. Sasa pepo upana wake ni mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, hiyo pepo wameandaliwa wacha Mungu. Sikiliza vizuri ndugu yangu Muislamu, nisikilize vizuri. Wacha Mungu ndio wameandaliwa pepo. Wacha Mungu ni nani? Wa kwanza, alladhina yunfiquna fi sarra, ni wale wanaotoa mali zao katika njia za khairat, wanajenga misikiti, wanajenga madarisi za kusoma Qur'an, wanawasimamia maimamu, wanawasimamia watu wa usafi wa misikiti, wanaangalia usafi wa mazingira ya nyumba za Mwenyezi Mungu, wanatoa sadaka mbalimbali, mambo mbalimbali, wanafanya khairat fi sarra, wanapokuwa kazi zao, Biashara zao zinakwenda vizuri, anatoa sadaka akisikia. Wadharra, wacha Mungu wa pili ni nani? Ni wale wanaotoa mali zao, wanajenga misikiti, wanajenga madarasa za kusoma Qur'an, wanaosimamia walimu wa Qur'an, maimamu, waadhini, wanaangalia umeme wa maji misikitini, wanaangalia usafi, khairati mbalimbali. Fi dharra, wakati kazi zao ni ngumu, msimu wa biashara ni mgumu, lakini amesikia sadaka anatoa. Watatu, wacha Mungu wameandaliwa pepo ni nani? Walkadhimina alghaidha, ni wale ambao wanapokuwa wamekerwa, ameudhiwa hasa, lakini anadhibiti hasira yake. Ndugu zangu, kudhibiti hasira kunahitaji ucha Mungu. Sio wewe, hata mimi ukinikera mwanangu mimi na mind. Labda nitakuwa mwoga tu nikikuangalia, najua unaweza ukanitoa nishani, lakini nitamind. Usije ukasema wewe shehe bana usikasirike wewe shehe. Nyie kama mitume, mimi ni shehe na mind. Ukinikera na mind. Lakini ukadhibiti ile hasira, walkadhimina alghaidha, ukadhibiti ile hasira, walafina anin nas. Wanne, wale wanaowasamehe watu waliowakosea sana. Amekukera sana, amekudhalilisha sana, amekutukana, lakini una uwezo wa kumfanya utakacho, unamsamehe. Subhanallah. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda wale wenye kufanya mambo mema. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani inatuambia wasari'u, yakimbilieni maghfira ya Mola wenu. Sasa msikilizeni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza anaisimulia Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema wa inna ahabba al-a'mali ila Allah. Waislamu nisikilizeni vizuri sana. Hakika matendo anayoyapenda Mwenyezi Mungu mja wake akiyafanya, mwanamume mwanamke. La kwanza, sururun tudkhiluhu ala mu'min, ni furaha utakayoingiza katika maisha ya mu'min mwenzio. Unamfanyia jambo ambalo anaona raha, furaha, lakini wewe ndiyo sababu. Wewe ndiyo sababu. Ana jambo la huzuni, ana simanzi, ulikuwa hujui ama unajua, ana kodi ya nyumba, anadaiwa, anauguliwa, na unajua ama amekwambia, ama mwanaye amesimamishwa shule, au mwanaye anadaiwa ada ya Qur'an, ama imamu anakwambia nina shida, ama mtu wa kawaida anakwambia nina dhiki ndugu yangu, na unavyomjua unamfanyia kitu, unampa jambo la kheri, wallahi unaingiza furaha. Hili ni la kwanza. Mtume akasema au takshifu su anhu kurban, ama mnamuondolea zito. Alikuwa na jambo zito limemkabili, unamtatulia. Au taqdi anhu dainan, ama unamlipia deni lake. Unaambia maana kwa hichi ulichonifanyia, wallahi nikwambie ndugu yangu, nilikuwa nimekabwa, baba mwenye nyumba, wallahi nilikuwa namkimbia, lakini wallahi ninakwenda kulipa deni. Allah akuweke, Allah akufanyie hivi, Allah, yani umemfanyia Muislam jambo. Mtume akasema au tatrudu anhu ju'an, ama Muislam katika matendo mema unamfukuzia njaa. Njaa, kashata na kahawa. Wallahi kuna watu mpaka saizi hawajala, hana uwezo wa shilingi 100, Allah shahidi. Lakini unaambia mpo maskani tu, unaambia kunywa kahawa, kashata ngapi? Kunywa chai. Kuna hivi sasa imeanza biashara ya kutafuta riziki, watu wanatembeza chai, akina mama, akina vijana, nini, tangawizi. Chukua maandazi mawili, vikombe viwili, wewe nenda kule urudi hapa.
Yani unamlisha mtu ama unamfanyia mtu kitu, kitu ulichomfanyia umemwondolea njaa nyumbani, pale pale alipo anakwenda kwa wakala, tuma shilingi 20,000 hii nyumbani. Nyumbani mama mwenye nyumba haamini namna ulivyotoka nyumbani. Waislamu wenzangu, fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Tufanye khairat, tutoe sadaqat. Rawahu al-Baihaqi. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi inayofuatia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-sadaqatu, sadaqa atakayetoa Muislamu mwanamume, mwanamke, hata shilingi 50 umetoa sadaqa, umenunua feni, umenunua umeme, umefanya usafi msikitini, umefanya usafi katika nyumba panaposomwa Qur'an, umeangalia madrasa ni chafu mbovu, watoto wanasoma katika mazingira mabaya, unawaambia mwalimu wa madrasa, hebu wapumzishe watoto mwezi mzima, nahitaji hapa, nipe gharama. Anamwita fundi na unamwachia cha kwake mwalimu, unaitengeneza, unawapa na zulia watoto. Wallahi hawajawahi kukalia zulia lile, na hata majumbani kwao wengine zulia kama lile hawana, lakini wewe umetoa mali yako. Kalamullah, kalamu rasul, maneno ya Allah, maneno ya Mtume yanasomwa pahala smart, watoto wanaona raha. Mtume akasema as-sadaqatu, sadaqa utakayoitoa, tudfi'u ghadaba rabb, inazima hasira ya Mola. Alikuwa amekukasirikia, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Watadfa'u anhu mitata su, sadaqa ukiitoa inakuondolea kifo cha ghafla, na kuondolea kifo cha ghafla. Hata kama utapata ajali, unapata ajali ambayo watu wakitazama wanasema hatari sana, lakini umebakia salama. Sadaqa. Rawahu Tirmidhi. Ndugu zangu Waislamu, chukua hiyo. Hadithi ya tatu, sikilizeni vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Muhammad, sijakutuma kwenda duniani kufikisha ujumbe wangu isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu. Alamin, kwa walimwengu, wanadamu, majini. Haya ninayoyazungumza sasa hivi hapa, tunao ndugu zetu Waislamu majini wapo hapa msikitini, wamekuja kusali Ijumaa. Hamuwaoni, wao wanakuoneni, lakini mimi ninajua hivi. Kuna wengine humu ndani sio watu majini, lakini wamekuja kufanya ibada. Kwa hiyo ujumbe huu nawafikishia nyinyi na hao jirani zenu majini waliopo hapo, ambao ni watu wema, kwamba nimekutuma uwe rehma kwa walimwengu, mpaka kwa wanyama, mpaka kwa wadudu. Sasa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, subhanallah, maneno ya Mtume utadhani kama Mtume yupo hai leo. Aliwauliza swali, na mimi kupitia mimbari ya Masjidut Taqwa na kuulizeni swali, kuangalia kuanzia uongozi wa Masjidut Taqwa mpaka na waumini wenu na mimi mwenyewe na atakayefikiwa na hotuba hii. Mtume aliuliza swali, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Swali hilo aliwauliza masahaba, na mimi swali hili nalileta kwenu, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake, yani ndugu yake aliyekufa ana haki ya kumrithi, anaipenda sana kuliko mali yake? Yani wewe unapenda mali sana ya babako kuliko mali yako mwenyewe. Baba anapenda au mama anapenda mali ya mwanaye kuliko mali yake mwenyewe. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma minna ahadun, hakuna yoyote kati yetu, Illa maluhu, isipokuwa mali yake, ahabu ilaihi, anaipenda sana. Kila mtu anapenda mali yake. Hapa ndani tukisema baada ya swala ya Ijumaa tukichangisha hapa, angalia watu watakavyoanza kusepa. Hela haina shehe, hata shehe anapenda hela. Hela haina shehe, hela haina mheshimiwa, hela haina tajiri, hela haina chizi. Kuna mtu ana matatizo ya akili pale Kariakoo, namfahamu. Siku moja amepita, nimeshika 5,000 na 2,000 na jero 500. Akamwambia, mjomba, naomba hela. Nikachukua jero nikampa. Baada ya kumpa akamwambia, naomba na hiyo. Ipi? Hiyo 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 hiyo. Yaani anaomba 5,000. Chizi huyo. Chizi anaomba farudume. Yaani 5,000. Sasa kama chizi ana mind 5,000, haya mimi mwenye akili yangu fa mchezo na hela wewe. Usije ukajidanganya kwamba wewe ni katika watu wema waliotangulia upendi hela. Muongo. Sasa Mtume akauliza, ni nani kati yenu anapenda mali ya mrithi wake? Wakamwambia, ya Rasulullah, kila mmoja anapenda asema ma minna ahad, hakuna yeyote kati yetu isipokuwa mali yake anaipenda. Mtume akawaambia, chukueni na nyinyi, chukua hiyo. Fa inna malahu ma, hakika mali yake mtu ni ile ambayo ma mausul, ni ile ambayo qaddama, aliyeitoa katika njia za khairat. Umetoa mapema sadaka, mchango, umefanya khairat, umemsaidia mtu, umempeleka mtu haji, umempeleka mtu umra, umemnunulia mtu chakula. Akasema wamalu warithihi, wamala warithihi, ama mali ya warithi wake, ma ni ile ambayo akhara, aliyochelewa kuitoa. Kwa hiyo ukibana hela hukutoa kwa ajili ya Allah, sasa hivi Allah anachukua roho hiyo, mwanangu, sio yako, ya warithi. Na ndio maana warithi mnarogana. Rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq au ar-Riqaq, babu ma qaddama min mali warithihi fahuwa lahu. Ndugu zangu, toeni sadaka. Wafanyabiashara wadogo, wa katikati, wa chini, matajiri, Waislamu wenzangu, wafanyakazi serikalini, waheshimiwa wakubwa wakubwa, toweni sadaka mkiwa hai. Ukiondoka hawa wanachojali wa hata suti watagombea. Angalia familia mnavyorogana na kuwa machizichizi tu, kisa ni hela ya mirathi. Haya, hadithi nyingine ya tatu ama ya nne, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah anasema, man kasa ma min muslimin, hapana muislamu yoyote, yani ikiwa muislamu yoyote, kasa musliman thauba, atakayemnunulia mwenzake nguo, umemnunulia mwenzako nguo, illa kana fi hifdhillah, yule aliyemnunulia mwenzake nguo anakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu, madama minhu alaihi khirqa, hata kama ile nguo imebakia nyanga nyanga, imechoka, bado anabakia katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kumnunulia nguo Muislamu mwenzako inawezekana usimnunulie nguo, lakini unampa pesa, unampa sadaka, atanunua anachotaka. Bane, nakupa hela hiyo, uende ukanunue nguo hivyo, umesikia? Ununue kofia, sawa, ununue kanzu, sio kazi yako. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa hiyo wewe toa, tarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman kafara bihi wa kafar wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, toa mali yako. Niwakumbushe wafanyibiashara wa Kitanzania wote, mikoa yote, mpaka nyumbani kwetu Kigoma, na niwakumbushe mikoa yote, wenye status mbalimbali wote, Waislamu wenzangu, nawakumbusha sura ya 31 aya ya 34, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anakufa lini na atafia katika nchi gani, mkoa gani, kijiji gani, mtaa gani, barabara gani, hospitali gani, hujui. Nendeni mkahiji, nendeni mkahiji, nendeni mkahiji. Utayakumbuka maneno yangu haya, roho inakutoka. Utayakumbuka maneno yangu haya, upo kaburini, na utakumbushwa kuna tayari kuna sebufa utalisikia kaburini linakwambia, huyo shekhe unamsikia, ipo siku alikwambia. Wewe umekufa hujaenda kuhiji na uwezo ulikuwa nao. Wewe umekufa huswali wewe. Wewe umekufa Ramadhani hufungi, unasingizia vidonda vya tumbo. Wewe umekufa ulikuwa unawanga. Wewe umekufa ulikuwa unaoroga wenzako mpaka wengine wanakuwa mabubu. Wewe umekufa usiku unawakata wenzako kucha. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, wa ufawwidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Suratu Ghafir aya 44. Fasatadhkurun, ipo siku mtayakumbuka haya. Quran, Allah anasema ma aqulu lakum, ilishuka aya kwa mtume kwamba haya ninayokuambieni, wa ufawwidhu amri ila Allah, jukumu langu nakabidhi kwa Allah. Inna Allaha basirun bil ibad, Allah anawaona waja wake. Unakufa hujasali na ulikuwa husali, unakufa una kimada mpaka unatoka roho kimada anakulilia, shosti analia, bebi wangu kafa. Shosti anakufa, umemnunulia gari, nyumba, malaya umemnunulia. Mwanamume wewe unamnunulia nyumba, unamnunulia kiwanja, malaya. Fala mkubwa wewe, we bwege tu, unaliwa na mwanamke, lakini utakumbuka. Ndugu zangu, mawaidha yangu napotoa huwa sitaki wewe status yako, hapana. Na kukumbusha mimi mwenyewe na yangu yananisubiri huko. Wewe unadhani nitamwambia nini Mwenyezi Mungu? Lazima niseme, ataniuliza hujawaambia. Nasema mwanangu, mind mpaka ufe na vidonda vya tumbo, siache kusema ukweli. Watu hawasali. Nyumba hizi za jirani hapa, jirani kuna watu hawasali. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Wataulizwa waliokufa kaburini na motoni, nani limekupelekeni motoni? Mbona mnachomwa? Yule anasema qalu, watajibu lam naku minal musallina, tumekufa bila kusali. Uislamu hamtaki kusali, mnakwenda mpirani, kibanda umiza na mnaumizwa. A'udhu billah, astaghfirullah.
Hiyo nimefikisha. Hadithi inayofuatia, Abdullah ibn Shikhir radhiyallahu anhu anasema ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimfuata Mtume wa huwa yaqra'u alhaakumut takathur, nikamkuta anasoma alhaakumut takathur, enyi wanadamu mmepumbazwa na raha za dunia, mali kutafuta. Yaqulu ibn Adam, mwanadamu anasema mali mali, hela yangu hiyo, nyumba yangu hiyo, simu yangu hiyo, kiwanja changu hicho Mwananyamala kwa kopa, frame yangu Kariakoo hiyo, nyumba yangu hiyo, nyumba yangu, mali yangu hii, hela yangu hii. Mwanadamu anasema mali mali. Akamkuta Mtume anasema wa hal laka ya ibn Adam min dunyaka illa ma akalta fa afnaita, kwani unacho cha kujivunia mwanadamu isipokuwa ni kile ulichokila ukakimaliza. Au labista fa ablaita, umevaa nguo ya kifahari, kanzu mpaka ya 70,000, 100,000, itachoka. Au tasaddaqta fa andaita, ama umetoa sadaka, sadaka imekwenda. Rawahu Muslim. Ndugu zangu katika imani, haya ni yale ambayo tunakumbushana na kukumbusheni kwamba tukimbilie mambo mema. Hadithi hii ya mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ma min yawmin yusbihu al-ibadu illa malakani yanzilani, kila siku asubuhi, kila siku asubuhi kuna malaika wawili wanashuka duniani. Wapo leo, wapo leo. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja katika malaika akishuka tu duniani, akikanyaga tu ardhi duniani, anaomba dua hii, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Allah, kila aliyetoa sadaka leo, aliyofanya khairat, aliyotoa sadaka, aliyemsaidia mwenzake, aliyemwondolea jambo zito, amelijua hakulijua, yeye amefanya khairati tu, anataka thawabu, mpe mbadala. Wayaqulu al-akhar, anaomba dua malaika mwingine, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah, yule ambaye hatoi mali yake katika sadaka mpe uharibifu. Yani mtu anakuwa na mali lakini hana faida nayo. Rawahu al-Bukhari fi kitab az-zakah babu qawlihi ta'ala fa amma man a'ta wattaqa, hadithi ya 241, wa Muslim fi kitab az-zakah babu fil munfiq wal mumsik, hadithi ya 1010. Ndugu zangu katika iman, tutoe sadaka, tutoe sadaka. Nimerudi tarehe 14 mwezi uliopita kutoka haji. Ndugu zangu katika imani, hali ya joto ni kali sana hivi sasa Saudia. Natoka nyumbani naangalia saa 6:15 pale Maka joto ni 40. Huko Madina ndio usiseme. Joto tuliokuwa nalo wakati wa haji 40, 46. Joto kali sana. Lakini wallahi katika mitaa mbalimbali ya Makka, Madina, wamejipanga watu na chupa za maji. Wanagawa maji, wengine wanakuja na maroli, wengine wanagawa vyakula take away, wanatoa sadaka. Mimi najiuliza wale masahaba walifanyaje ile kazi ya Mungu na joto lile? Hawakuwa na ice cream, hawakuwa na AC, hawakuwa na maji ya baridi, hawakuwa na vitu vya chocolate chocolate. Anaambiwa nenda Maka, anakwenda Maka kufanya kazi ya Allah kilomita 440. Anaambiwa nenda Taif kilomita 99, dume linakwenda hilo, mwanaume huyo. Anaambiwa nenda pahala fulani, watu wanatoka Madina wanakwenda Tabuk, Tabuk kilomita 786. Watu wametoa mali zao, wamemwaga mali zao. Masahaba walipambana, akina mama siku ile walivua mikufu yao, dhahabu zao, bangili zao. Vilivyobakia kwa akina mama ni zile ambazo zilibakia nyumbani, lakini zile walizokuwa wamevaa wameondoka, hawakuvaa tena. Waliposikia kuna kazi ya Mungu, mwaka wa 9 wa Hijra, vita ya Tabuk, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akamsikia Mtume anasema, Man jahaza jaisha al-usra falahu aljanna, atakayeliandaa ili jeshi zito pepo ni yake. Uthman akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, alayya mi'atu ba'ir, mimi ninatoa ngamia 100, bi ahlasiha wa aktabiha, ngamia 100, masemitrela hayo. Akarudia tena Rasulullah, Uthman akasema alayya mi'atai ba'ir, akatoa ngamia 300, akatoa na farasi 50, vipandwa vidogo, magari madogo hayo, na akatoa na dirham 900. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akaenda nyumbani. Alipokwenda nyumbani akaleta hela nyingi sana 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 sana. Mtume alihofu, akamwambia, ya Abu Bakar, we Abu Bakar, madha tarakta fi baitika, umeacha nini nyumbani? Akamwambia, taraktu Allah wa rasula, nimemwacha Mungu na mtume, kazi ya Mungu iendelee. Vidume. Akaenda Umar nyumbani, kwa sababu hawa masahaba wote niliowataja walikuwa wanakaa pale pale. Uthman ibn Affan, ukienda Quba, Qiblatain, samahani, nenda Qiblatain, upande wa kibla ya zamani ya Falastini kuna alama imewekwa pale. Tembea mita 500, yani viwanja vitano vya mpira, kuna kijiji kinaitwa Ummu Shajara. Uthmani alinunua kisima cha maji min yaumi dhak, Waarabu wanasema tangu miaka hiyo, wakati wa Rasulullah, watu wanaishi pale Bani Salima, wanaishi hawana maji, wanatoka pale wanakuja Madina mjini kuchota maji, na kilikuwepo kisima cha Yahudi anaitwa Ruma. Mtume akasema, man ishtara bi'ra Ruma falahu aljanna, atakayenunua kisima cha huyu Ruma nachukua dhamana kwa Allah, pepo nampa. Uthman akamwambia, ya Rasulullah, alayya, niachie mimi. Akaulizwa Ruma, ya Ruma, ewe Ruma, bikam tabi, unakiuza dirham ngapi? Alitaka kuwakomoa Waislamu, kumbe hana habari Waislamu wana hela na vidume vyenyewe vile vinataka viishi peponi na Rasulullah. Uthman akaambiwa 25 dirham, dirham 1000, hela nyingi sana. Alifanya kusudi Yahudi. Yahudi ni Yahudi tu, Yahudi ni Yahudi. Kuna methali moja ya Kiarabu inasema, alkalbu kalbun wa in qallatahu dhahaba, jimbwa ni jimbwa tu, mbwa ni mbwa, hata ukimvisha mkufu wa dhahabu anaitwa mbwa, ni mbwa tu. Sasa akataka kumkomoa Mtume na Waislamu, hana habari kwamba yule ni tajiri bilionea. Uthmani alitoa ile hela bila kupepesa, chwa dirham 25,000 akampa Mtume. Anatoka na machozi, analia, ya Uthman, ewe Uthman, ma darra Uthman ma ba'da al-yawm. Leo Uthman kwa hiki alichomfanyia Allah na Waislamu amemalizana na Allah. Uthman ibn Affan dhi nuraini, sahaba wa kwanza katika masahaba wa Mtume wale wanne kuingia katika bara la Afrika pale Ethiopia, yeye na mwanaye Mtume ambaye alikuwa ni mkewe Ummu Kulthum radhiyallahu anhuma. Sasa masahaba wameacha mali leo mpaka leo zipo. Yule aliyemkaribisha Mtume nyumbani kwake na Abu Bakar alipohamia Quba, Kulthum ibn Hidmi, mpaka leo alama ipo ya ile nyumba, imewekwa alama, lakini hivi sasa ni ndani ya uwanja wa Quba. Masahaba wametoa mali zao, mimi na wewe tumefanya nini? Ndio maana Mtume akasema, nimalize khutba yangu, Mtume akasema, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, msithubutu kuwatukana masahaba wangu. Falau anna ahadakum, hata kama mmoja wenu, anfaqa mithla uhudi dhahaba, atatoa mfano wa dhahabu, tena hiyo dhahabu ifikie ukubwa wa mlima Uhud, ambao mlima Uhud una kilomita 7 kwa urefu, una kilomita 4 kwa upana, kwenda juu una vina tofauti tofauti. Toa wewe mambo yawe sawasawa na Uhud. Mtume akasema, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, wa fi riwayatin wala nisfa, hawezi kufikia kibaba cha wema, utukufu, ubora Wa mmoja katika masahaba wangu. Ndugu zangu katika imani, Mtume akamalizia hadithi ya mwisho akasema, man sabba ashabi, atakayewatukana masahaba wangu, fa alaihi la'natullah, Mungu amlani, wal malaika, na malaika wamlani, wan nasi ajma'in, na watu wengine wamlani. Sasa ukimsikia mtu anamtukana sahaba, na hawa watu mnao na kwenda kwenye shughuli zao, na mwezi wa Muharram mtakuwa nao, siku kwamba ni ya kuuawa Hussein, mnajipiga kifuani. Ule ni utamaduni wa Kifurs, wa Furs ambao ni wa Irani sasa hivi, wanapofiwa na mkwe wao mtoto aliyeolewa. Kwa mfano, Mfurs ana mtoto wa kike ameolewa na mtu mwingine, anapokufa huyu mume wa huyu binti, huwa wanaonyesha ile hisia yao kwamba wamefiwa, ndio wanapiga kifua hapa chini, wanapiga kifua hapa, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, wanapiga kifua. Ile siyo sahihi, ni ushirikina, ni upagani. Mkewe Hussein unajua alikuwa anaitwa nani? Shahrubanu ibnu Yazdujir, bintu Yazdujir, Shahrubanu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hawa masahaba walifanya kazi njema, kazi ya Allah. Mimi na wewe tunafanya nini sasa? Tupambane, tukimbilie. Uangalieni msikiti wenu, angalieni hapo juu. Hii aibu mpaka leo mna vibati kama hivi. Na mimi na uhakika kama anajitokeza mtu kumnunua mchezaji wa Simba au Yanga, hela itamwagika hapa. Wewe mnunue mchezaji wa Simba na Yanga, mchezaji sijui kutoka Liverpool, Man U, sijui nani, sijui nani, ile pesa umetupa chooni, umetupa chooni. Na katika watu ambao mmegeuzwa wapuuzi mabwege katika mambo ya kipuuzi, Waislamu, hebu kumbukeni, zindukeni, kumbukeni, zindukeni. Allah atupe afya njema, atujalie katika watu wenye kukimbilia mambo ya khairati, atujalie watu wa kutoa sadakati, kila mmoja afanye yake. Balil insanu ala nafsihi basira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu wa jami'u sahabati Rasulillah ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma shfi mardana, Allahumma shfi mardana, washfi mardana, waqdi hawaijana wayassir umurana. Allah, tunakuomba amani na utulivu katika nchi yetu. Allah, tunakuomba, tunakwenda katika uchaguzi ya Rabbal Alamin. Tunakuomba amani na utulivu katika nchi yetu. Tunakuomba neema ya amani Tanzania utudumishe nayo, utudumishe na neema ya amani. Umaskini tutakuwa nao, wengine watakuwa ni matajiri, tutatafuta vitu mbalimbali, tutakokota mikokoteni, tutalala njaa, lakini ya Rabbi tubakie katika amani. Ya Rabbi tubakie katika amani. Ya Rabbi tunakuomba utupe amani pamoja na nchi yetu ya Rabbal Alamin. Utupe amani pamoja na serikali yetu, utupe amani pamoja na rais wetu, utupe amani pamoja na baraza lake la mawaziri, utupe amani pamoja na baraza lake la usalama ya Rabbal Alamin. Wape baraka madaktari wote Tanzania, wawatibu wagonjwa watoke ya Rabbal Alamin, wateremshie baraka zao ya Rabbal Alamin. Allah utupe khairi na baraka na utupe vizazi vyema ya Rabbal Alamin. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.